Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa birthday party ya Gigy Money, and of course ilifanyika pale Coco Beach, na moja kati ya kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi sana ni namna ambavyo Gigy Money aliingia na gauni lake. Ni gauni fulani vya ambalo tunalionaga kwenye fashion kubwa sana huko mbele na vitu kama hivyo. So Gigy Money alikuja na kiki zake, mabodyguard wengi sana kwenye birthday party yake siku ya jana. Sasa issue kubwa ambayo imekuja kutrend na mimi nimeona sio mbaya nikija kuzungumza na wewe ni issue ambayo imeonekana mastaa wengi sana kumkataa Gigy Money kwenye birthday yake. Tunatambua kwamba Gigy Money moja kati ya watu ambao wamekuwa wanajitoa sana kwenye shughuli za watu wengi. Naweza nikakupa mfano mfupi sana unavyozungumzia album za wasanii wote hapa Bongo zinazozinduliwa, Gigy Money anaingia, and of course masherehe mengi sana ambayo masupastar wanafanya, Gigy Money amekuwa ni mtu ambaye anahudhuria sana. Sasa usiku wa jana kwenye birthday party yake imehudhuriwa na masupastar wachache sana. Naweza nikakutajia hapa list ya mastaa ambao wamefika kwenye birthday yake. Nandy ni mmoja kati ya mtu ambaye amehudhuria birthday party yake, and of course gauni lake lilipasuka, lilichanika kabla ya kuingia kwenye birthday, so ilibidi arudi home akabadilishe, then ndo aingie kwenye birthday party ya Gigy Money. Lakini pia mtu mwingine ambaye alihudhuria hiyo birthday ni Mashalove Mose Iyobo, msanii ambaye anaitwa Jovan pamoja na Chino Kid. Gigy Money aliwaalika masupastar wengi sana kwenye hiyo birthday, na hapa nataka nikusomee tu ujumbe ambao aliuandika wakati anawaambia watu kwamba kuna birthday party yake ambayo inafanyika. Sasa sijui labda ni kutokana na siku ambayo ameweka, labda ni siku ambayo watu wengi hawapendi kutoka, ameweka siku ya Alhamisi, au kutokana na sehemu ambayo imechaguliwa kufanyika hiyo event, cause watu wengi sana ni washikaji wa Gigy Money, hilo tunalifahamu. Gigy Money na ushikaji na Zuchu, Diva the Boss, Mario, watu wengi sana hapa Bongo ambao wana ushikaji na Gigy Money, lakini hao wote hatujaona kuhudhuria. Na hapa hii ni moja kati ya, hii ni video ambayo aliitoa of course kwa ajili ya kualika watu wengi sana kwenye birthday party yake, ambapo hapa alisema kwamba napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu na mamangu kunileta kwenye hii dunia nzuri yenye misukosuko na kupigania nafasi ya kuwa mtu fulani and of course katika maisha yangu. Pili, nawapenda na kuwashukuru mashabiki zangu na marafiki zangu mbali na walio karibu yangu. And of course amesema kwamba katika shughuli yangu ambayo itafanyika Coco Beach siku ya Alhamis mwezi wa 6, ambayo ilikuwa ni siku ya jana, anategemea kuwaona watu ambao anawapenda, kwani anasema kwamba kutakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea. So alisema atatoa mwaliko na kuanzia hiyo siku ambayo alitaja watu wengi sana ambao watakuwa wamealikwa. Lakini hapa alikuja kumention watu ambao atafurahi kuwaona na anategemea kuwaona kwenye shughuli yake. And of course hawa ni watu ambao amehudhuria kwenye shughuli zao pia. Hapa alimtag Haji Manara, alimtag Juma Lokole, Esma Platnumz, Shilole, Esha Buheti, Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, Paula Kajala, Posh Trendings, Vunja Bei, Wema Sepetu, Mario, Dulvani, Idi Santos, Roger Mastori, Rick Media, watu wengi sana ambao aliwatag hapo chini ya wakina Whozu, watu kibao sana. Sorry. So Gigy Money, hawa watu walitegemea kuwaona kwenye shughuli yake, na watu wengi sana walikuwa wanategemea kuona ujio wa masupastar wengi sana kwenye shughuli ya Gigy Money, lakini at the end of the day ni masaa tu takriban wanne kama watano hivi ndio ambao wamehudhuria kwenye birthday party ya Gigy Money. Namzungumzia Dulvani hajaingia kwenye birthday party ya Gigy Money. Watu wengi sana kina Esma Platnumz, wakina Diva the Boss, hao watu ambao tunatambua wapo hapa Bongo. Hao wengine labda naweza kusema kwamba wana emergency, kuna vitu ambavyo wanavifanya. Kwa upande wa Zuchu alikuwa kule Tanga, Baba Levo alikuwa Tanga, Whozu alikuwa Tanga, lakini Wema Sepetu alikuwa Bongo na watu wengi sana walikuwa hapa Bongo. Na Wema Sepetu pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na ukaribu na Gigy Money, and of course wamekuwa wakienda club pamoja kwenda kupari na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye alikuwa anategemewa kuwepo kwenye birthday party ya Gigy Money. Lakini pia issue ya kumpa zawadi ni kitu ambacho kilikuwa kinategemewa na watu wengi. Tuliona kwenye birthday party ya Mashalove, huyu Gigy Money alimpatia zawadi Mashalove, zawadi ya pesa, lakini kwenye birthday yake of course tuliona kitu chochote ambacho Mashalove amekitoa kwa Gigy Money. So ni kitu ambacho kimewapa maswali watu wengi sana, kwa nini Gigy Money ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye shughuli za watu wengi then hawajatokea kwenye shughuli yake. Irene Uwoya, huyo Jacqueline Wolper pia ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na Gigy Money, lakini hajatokea pia kwenye birthday party ya Gigy Money. So ni kitu ambacho watu wengi sana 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 wamejiuliza, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Gigy Money? Mbona kama ni mtu ambaye amekuwa hasapotiwi kwenye matukio yake? Na hii sio mara ya kwanza kwa Gigy Money kukataliwa na mastaa wengi sana kwenye shughuli zake kama hivyo. Kuna I think ilikuwa mwaka jana pia Gigy Money alikuwa na shughuli yake, lakini watu wengi hawakuhudhuria kwenye birthday party yake. Na hii imekuwa tofauti na Masha Love. Masha Love birthday party yake watu wengi sana ambao walihudhuria kwenye birthday party yake, watu wengi walikuwa pale kwa ajili ya kukava vitu vingi, and of course masupastar wengi sana waliingia pale. So Nandy tu ndo ambaye ameingia kwenye hiyo birthday party yake, na ukiangalia Nandy na Gigy Money ni watu ambao hawana ukaribu ambao Gigy Money ana ukaribu na watu wengine ambao walikuwa wanategemewa sana kuona kwenye hiyo shughuli. So ni kitu ambacho kimekuwa gumzo sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na marafiki zangu mbali na walio karibu yangu. And of course amesema kwamba katika shughuli yangu ambayo itafanyika Coco Beach siku ya Alhamis mwezi wa 6 ambayo ilikuwa ni siku ya jana, anategemea kuwaona watu ambao anawapenda, kwani anasema kwamba kutakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea. So aliyesema atatoa mwaliko na kuanzia hiyo siku ambayo alitaja watu wengi sana ambao watakuwa wamealikwa, lakini hapa alikuja kumention watu ambao atafurahi kuwaona na anategemea kuwaona kwenye shughuli yake. And of course hawa ni watu ambao amehudhuria kwenye shughuli zao pia. Hapa alimtag Haji Manara, alimtag Juma Lokole, Esma Platnumz, Shilole, Esha Buheti, Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, Paula Kajala, Posh Trendings, Vunja Bei, Wema Sepetu, Mario, Dullvani, Idi Santos, Roger Mastori, Rick Media, watu wengi sana ambao aliwatag hapo chini ya wakina Whozu, watu kibao sana. Sorry. So Gigy Money, hawa watu walitegemea kuwaona kwenye shughuli yake, na watu wengi sana walikuwa wanategemea kuona ujio wa maspasta wengi sana kwenye shughuli ya Gigy Money, lakini at the end of the day ni masaa tu takriban 4 kama 5 hivi ndio ambao wamehudhuria kwenye birthday party ya Gigy Money. Namzungumzia Dullvani hajaingia kwenye birthday party ya Gigy Money. Watu wengi sana kina Esma Platnumz, wakina Diva the Boss, hao watu ambao tunatambua wapo hapa Bongo. Hao wengine labda naweza kusema kwamba wana emergency, kuna vitu ambavyo kwa nini Gigy Money watu wanapenda kumkataa sana. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo, unadhani ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Gigy Money mpaka watu wanakuwa wanamkataa sana kwenye shughuli zake kama birthday party kama hiyo hapo ambayo ameifanya jana. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, na make sure una subscribe na una turn on alama notification. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.